Karibu Tuzo Online.
2-1 katika mchezo wa ngao ya jamii. Wekundu wa Msimbazi Simba kama makamu bingwa wa ngao ya jamii wanakwenda kupokea zawadi zao. Nafikiri ni kama ambavyo tunashuhudia ni medani zao ambazo meandaliwa kama makamu bingwa ama kama sehemu ya kukamilisha mchezo huu na namna ambavyo hali ilivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamepoteza magoli 2-1. Wao ndio walikuwa wa kwanza kupata goli la mapema la Pape Ousmane Sakho na kwenda mapumziko akiwa anaongoza bao 1-0, lakini baadaye Dar es Salaam Young Africans wakaja kukamilisha na kufanya mabadiliko makubwa ya mwalimu Profesa Nabi ambaye alikuja kufanya mabadiliko kiasi cha kufanya timu yake kuweza kupata magoli mawili. Namna ambavyo baada ya kupokea medali zao wanatoka wachezaji wa Simba. Hapana shaka hii inaonyesha namna gani ambavyo kutokuridhishwa na kile ambacho walikuja kukitafuta. Walichokuja kukitafuta sicho ambacho wamekipata. Kila mmoja jaribu kuangalia kama nitapata mmoja aliyevaa medali, wote unavalishwa, anaivua, anashika mkononi, ishara ya kwamba sio kile walichokuwa wanakitaka kama klabu na mazingira namna ambavyo walikuwa wanakihitaji kwa namna moja ama nyingine. Na ni namna ambavyo ukijaribu kuangalia mazingira ya jinsi gani ambavyo walikuwa wamejiandaa, lakini hawakutarajia. Hapana shaka goli la mapema ambalo walitanguliza hakutegemea kama lingerejeshwa, lakini ndivyo ambavyo imetokea katika mchezo. Jaribu kuangalia kikosi kipya, kikosi cha kocha Zoran Maki ambacho kimefanya maandalizi kule nchini Misri na hatimaye kimerejea, lakini kwa bahati mbaya mambo yamekuwa magumu kwao kama ambavyo unashuhudia tayari. Kocha Zoran Maki amekwisha kupewa medali yake na yeye ameivua kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kujaribu kuangalia meneja wa timu pamoja na mratibu wa timu wa Basiali na mwenyewe pia amevua na amewachukulia hapana shaka wengine ambao tayari hawakujua. Mabingwa wa ngao ya jamii Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo unashuhudia wakiwa na shangwe la namna moja ama nyingine, lakini pia vivyo hivyo kwa jinsi ambavyo na vivyo hivyo pia kwa jinsi ambavyo mashabiki nao wanaanikiza kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata kulingana na ushindi ambao wameupata kwa namna moja ama nyingine, kulingana na jinsi ambavyo wamefanikiwa kupata ushindi huu wa magoli 2-1. Hapa na shaka Profesa Mohamed Nasreddine Nabi inakuwa sehemu yake ya kujiongezea credit kwa upande wa Young Africans kwa sababu hii ni dabi yake ya sita toka amejiunga na klabu ya Young Africans na anafanikiwa kuiongoza Young Africa kupata matokeo katika dabi mbili mfululizo za ngao ya jamii. Dabi iliyopita alipata ushindi wa goli 1-0, lakini hii pia ya ngao anapata magoli 2-1. Wakati huo huo pia utakumbuka katika dabi za ligi hakupoteza hata dabi moja ambayo amecheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni credit kubwa katika michezo sita ya dabi. Kocha anafanikiwa kutakuwa na mazingira mazuri ya kupata nafasi kubwa sana. Hii ni sehemu kubwa sana ya kujivunia, ni rekodi kubwa sana ambayo kama mwalimu anajivunia, na ukumbuke hana muda mrefu sana toka ameongeza mkataba mpya wa kutumikia kikosi hicho, licha ya kwamba mkataba ambao ameongeza mwalimu Mohamed Nasreddine Nabi haujaainishwa kwamba ni mkataba wa muda gani, lakini hapana shaka inatosha kuonyesha tu kwamba ni namna gani ambavyo kama klabu wameamini kile ambacho wamekiona kutoka kwake na ndicho ambacho amewapa. Ameanzia pale ambapo alikuwa ameishia. Alimaliza msimu akiwa champion wa ngao, lakini pia FA, na mwisho wa siku amefanikiwa pia kuwa champion wa ngao baada ya namna ambavyo mazingira yalivyo. Lakini pia ukijaribu kuangalia mchezaji Bernard Morrison BM3, namna ambavyo anashuhudia hapo anacheza mziki. Nafikiri ni furaha ya namna yake hii kwa sababu amerejea kwenye timu na amefanikiwa kuchukua ngao. Hapana shaka ni jambo jema sana namna ambavyo ameanza na namna ambavyo ameanza. Kijaribu kuangalia huku pia mashabiki wanaitikia huku kama ambavyo unashuhudia, mlete mzungu. Tunaoa ni mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Ni aina fulani ya utambulisho ambayo imekiki sana baada ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally wakati anafanya utambulisho katika kilele cha tamasha la Simba Day, wakati anamtambulisha mchezaji wao Mserbia Dejan ambaye Ukijaribu kuangalia mlete mzungu, hatujamaliza, mlete mzungu, mlete mzungu ikatawala, ndicho ambacho wanakifanya kama dhihaka mashabiki wa Young Africans. Sasa ni zamu ya kupiga picha na ngao kabla ya kukabidhiwa kama machampioni. Kumbuka nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ndiye anakuwa wa mwisho katika kupokea medali, ama yeye ndio atakuwa wa mwisho pia katika kupokea lile kombe, kwa sababu ana kuwa nafasi ama sehemu ya namna gani ambavyo yeye mwenyewe inakuwa sehemu yake ya kupokea kile ambacho walikifuata leo. Wamefuata ngao na hatimaye hapana shaka wameipata ngao fulani murwa kwelikweli, maridadi kwelikweli, namna ambavyo unashuhudia kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Bernard Morrison akileta utani pale na Aziz Ki, kama ambavyo unashuhudia Bernard Morrison na Aziz Ki wakitaniana kwa namna moja ama nyingine. Unaendelea kutufuatilia, tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Kumbuka usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza kupata kila kile ambacho kinajiri kupitia Mkule TV na namna ambavyo tunakusogezea kila kile ambacho unapaswa kukipata. Angalia mwenyewe namna ambavyo mashabiki wachezaji wa Young Africans wamekuwa na vibe la hali ya juu, ikiwemo wachezaji wapya ambao kwa hii leo wachezaji ambao wamejiunga na kikosi hicho waliopata nafasi ni aliyerejea Bernard Morrison, lakini Stephane Aziz Ki ambaye yeye amekuwa namna. Yes, sasa ni nafasi ya kukabidhi ngao kwa nahodha wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, kama ambavyo unashuhudia anakabidhiwa ngao hiyo. Bakari Nondo Mwamnyeto tayari kuonyesha rasmi sasa ni Dar es Salaam Young Africans ambao wamechukua. Yes, anainyanyua juu kuonyesha mashabiki kwamba hii ndio ile ambayo tuliifuata. Anaenda kwa wachezaji wenzake. Jamani, mko tayari wachezaji wenzangu? Ambia tuko tayari. Mko tayari? Ambia mko tayari. Mmeiona hiyo? Mmeiona hiyo? Haya, shuhudieni tena. 1, 2, 3. Ni Dar es Salaam Young Africans rasmi, ni Young Africa, ni Young Africa, Dar es Salaam Young Africans. Kwa ushuhuda huo rasmi sasa msimu mpya wa ligi ya mwaka 2022 2023 umefunguliwa rasmi kwa Young Africans kutetea ngao yao na kufanikiwa kupata kile ambacho walianza nacho kwa msimu uliomalizika. Ni shangwe, nderemo na vifijo katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa namna ambavyo wametoa kulingana na mazingira ambavyo kulingana na jinsi ambavyo wamekipata kutokana na namna ambavyo na ushuhuda, na kijaribu kuangalia ni shangwe kwenye kile ambacho wamekipata na shangwe kwenye kile ambacho walikuwa wanakihitaji na jinsi ambavyo walikuwa wanatamani kupata kile. Baada ya ngao sasa ni namna ambavyo wanashangilia sasa. Baada ya ngao wanashangilia. Bernard Morrison BM3 anaonyesha namna ambavyo anahitaji kupata kile, namna ambavyo anapata kile ambacho Aziz Ki yuko na Djigui Diarra, ukijaribu kumwangalia na namna ambavyo kile ambacho amekipata na namna ambavyo apata. Ni kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari sherehe kama ambavyo umeshuhudia, kilichosalia sasa ni kupiga picha rasmi. Yanga Afrika wanatuzindulia msimu mpya mwaka 2022 2023 kwa kuwa machampioni wa ngao ya jamii. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kutoka Benjamin Mkapa. Hiyo ndio sherehe ya kukabidhi ubingwa wa Yanga Afrika. Endelea kusalia nasi, tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kutoka hapa Benjamin Mkapa.